Magharibi katika kaunti ya Makueni, Mwengi Mutuse ametishia kuanzisha mchakato wa kumwondoa madarakani mkurugenzi mkuu wa huduma ya wanyamapori nchini Profesa Erastus Kanga kutokana na uvamizi wa ndovu katika eneo la Kibwezi karibu na mpaka wa mbuga ya wanyamapori ya Tsavo. Akizungumza katika eneo la Kathiaka ambako ndovu wamekuwa wakihangaisha wenyeji na kuharibu mashamba, Mutuse amedai kuwa tatizo hilo ni hatua ya makusudi inayofanywa na Kanga ili kumhujumu kisiasa. Mbunge huyo pia amedai kuwa Kanga anashirikiana kwa karibu na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua pamoja na wapinzani wake wa kisiasa.
Director General of KWS Professor Kanga, kama hautaondoa ndovu hapa, kwa sababu hapa si kwa msitu, hapa ni kwa wananchi. Kama hautaondoa ndovu hapa, tutakuondoa kwa ofisi. Niseme na nirudie, niseme na nirudie, mimi ndio mbunge wa Kibwezi West, na mambo ya ndovu ambayo tumeishuhudia hapa si ya kawaida, na nimeongea na Director General wa KWS Professor Kanga, nimerudia, nimeongea na yeye kila siku. Mahali imefika, it is now manifest kwamba it is intentional. Zile ndovu zinatembea hapa ni wao umepanga zikuwe hapa, kwa sababu kama mungetaka ndovu ziondoke hapa zingekuwa zimeondoka. So kama hutaondoa ndovu, I will initiate measures tukuondoa kwa ofisi, tukuondoa kwa ofisi. Watu wangu hawezi kuwa kila mara wanalima mashamba yao inaharibiwa na ndovu, kidogo kidogo ndovu zinaingia hata zinaharibu maboma yao, ndovu zinavunja, zinaumiza watu, zinaua watu kila siku.
Tuzidi kuangazia